Bunge la kaunti hii ya Taita Taveta limezindua rasmi kanuni za kudumu kwa lugha ya Kiswahili kama njia mojawapo ya kuboresha huduma na kumrahisishia mkazi wa kaunti hiyo kuelewa kazi zinazofanywa na bunge hilo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kanuni hizo katika hafla maombi ya kufungua shughuli za bunge katika bunge hilo, Kaimu Spika Anselim Mwadime ametaja vipengee viwili muhimu ambavyo ni kupeleka bunge hilo mashinani na vile vile kuwaita mawaziri wa kaunti kujibu maswali moja kwa moja bungeni.
Sasa moja is signing now is the launch certificate for the Taita Taveta County Assembly Service Board. Wapiga picha wetu, shukrani sana kwa kazi.
Watendakazi wa bunge, Kiswahili tutakipatia kipaumbele. Ni vile tu haturuhusiwi kuongea Kidawida na Kitaveta kama lugha zetu za nyumbani, lakini zile lugha za kitaifa, lugha ya taifa tunajua kwa bunge ni tatu: Kiingereza, Kiswahili na lugha ya ishara. Sasa basi tutazingatia zaidi Kiswahili kwenda mbele ili mwananchi aweze kuelewa yale ambayo tunaongelea pale. Na katika kanuni hizi ambazo tumezifanyia mageuzi kidogo, tumeweza kuingiza pale vipengele muhimu viwili, nitaje tu viwili. Cha kwanza kikiwa cha bunge mashinani. Sasa tumeingiza katika kanuni za bunge kwamba kuanzia mwaka huu tunavyoanza sasa hivi, bunge sasa tutakuwa tunalipeleka mashinani. Lingine ambalo pia kwa ajili ya kukaza, wanaita accountability. Katika kanuni hizi tumeongeza kipengee cha mawaziri kuja bungeni kuja kujibu maswali moja kwa moja ndani ya bunge.
Naam, na kutoka kaunti ya Taita Taveta sasa.